Amkeni, amkeni, jambo lipo tayari. Bado tukiwa na Amkeni Amkeni kuelekea tarehe 24 ya mwezi wa tatu mwaka huu 2024, siku zinazidi kukaribia. Ni kwamba watu wa Qur'an wameendelea kujipanga, lakini pia vile vile wameendelea kufanya maandalizi yale kuelekea siku hiyo pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu barani Afrika, mashindano ambayo yanaandaliwa na Al Hikma Foundation chini ya Sheikh Nurdin Kishki. Mimi naitwa mzee wa Amkeni Amkeni, na leo nimekuja kuzungumza na Waislamu wenzangu hapa Chanika kwa Zoo, na wazee pia wapo hapa, nao wataniambia kwa jinsi gani ambavyo wamejipanga shauku yao kuelekea tarehe 24 ya mwezi wa tatu pale katika uwanja wa Mkapa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Mashehe, kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Tarehe 24 jambo kubwa zaidi la Qur'an.
Naam.
Mzee wangu umejipangaje?
Nimejipanga na mimi kuhudhuria kwa sababu jambo letu hilo Qur'an.
Naam.
Kwa sababu kitabu cha Mwenyezi Mungu hicho.
Ndio.
Herufi moja thawabu 10. Kwa hiyo na mimi natarajia kwenda kusikiliza mashindano haya ya Qur'an inshallah. Mimi na familia yangu sote tutatoka.
Wewe na familia yako hutomwacha hata mtu mmoja.
Inshallah. Sintomwacha inshallah tukijaliwa.
Sawa sawa.
Naam.
Asante sana mzee.
Inshallah.
Bana vipi? Kijana mwenzangu kabisa.
Asiye salama kabisa, habari yako bwana? Kwa majina naitwa Mohamed Hamisi Juma, mimi pia ni miongoni mwa Waislamu.
Safi kabisa.
Pia tarehe 24 Jumapili nawahakikishia tutafika kwa wingi sana katika uwanja wa Taifa katika mashindano makubwa zaidi kutokea barani Afrika.
Naam.
Tutakuja wote kwa pamoja, tutakuja marafiki zetu, tutakuja na ndugu zetu, kwa sababu tunafahamu nia ya mashindano haya ni kuhamasisha pia usomaji wa Qur'an ndani ya mwezi mtukufu, ambayo herufi moja katika Qur'ani inakuwa ina thawabu ngapi? 10. Kwa lazima wote tufike pale kwa ajili ya kufanya jambo letu liweze kunawiri, liweze kuwa ni jambo zuri kabisa na jambo ambalo ni zito Kiafrika hata kidunia kote. Lazima watazame waone umuhimu wa jambo hili. Asante sana.
Shukrani sana. 1 kwa 10 hakosi mtu kutoka kwa Zoo, wote watakuja. Bana mbie nao kwa upande wako ikoje?
Na waambia wasikose siku hiyo, kwa sababu itakuwa ni siku moja kubwa na siku moja nzuri sana ambaye utapata vitu mbalimbali kutoka ule uwanja wa Taifa pale Benjamin Mkapa.
Sawa sawa. Asante sana. Mzee wangu naye niambie bana. Vijana umewasikia, lakini pia na mzee mwenzetu hapa umemsikia. Nawe pia.
Na mimi kama walivyozungumza wenzangu kwamba siku ya tarehe 24 kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, maanake siku ya tarehe 24 hata ukisema kesho lazima umtanguze Mungu kwanza.
Naam.
Unaweza ukasema kesho isifike saa 12 watu wanakufunika. Kwa hiyo nikiwa hai siku hiyo nina nguvu na afya, basi nakusudia nifike katika hadhara hiyo mimi na familia yangu, kwa sababu ni jambo kubwa, jambo la kumtukuza Mwenyezi Mungu, na kwa kila herufi inayotajwa pale basi ina malipo makubwa zaidi, kila herufi moja thawabu 10.
Naam.
Jambo hili kila mmoja analifahamu. Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe siku hiyo ili tuweze kuhudhuria hadhara hiyo.
Qur'ani ndo kila kitu duniani. Kwa sababu gani? Qur'ani imeletwa kwa viumbe wote, yaani uwe Muislamu uwe Mkristo, yaani hata Wakristo wapagani wote wanaitwa kwa Mkapa hiyo tarehe 24, kwa sababu tukifika pale, na ndio maana ili shindano sio la Watanzania peke yake, yani watu wanatoka duniani huko nchi mbalimbali wanakuja kusoma hapa Tanzania. Kwa hiyo moja wapo kwanza inatutia moyo hata watoto wetu wale wadogo, yani wakiangalia, kwa sababu hiyo siku kwanza mimi sitoacha, yani kwa sababu mimi nina wanawake wanne, kwa hiyo sitomwacha hata mmoja, yani hadi wajukuu wote watahudhuria kwenye uwanja wa Mkapa.
Bwana.
Kwa hiyo yani wale wajukuu zangu, watoto zangu wakiona vile wenzao wanasoma wanapata zawadi, kwa hiyo hata wao yani watapata moyo kwamba kumbe baba akiniambia niende madrasa faida yake mwisho wa siku inakuwa ni hii. Kwa hiyo yani ile inakuwa nzuri zaidi kwamba watoto tukiwapeleka sehemu kama zile wanapata mafundisho ya moja kwa moja kwamba wanaona hili jambo ni zuri zaidi. Kwa sababu gani? Tunachukua watoto zetu tunaenda nao kwenye mipira, sijui kwenye nini, mwisho wa siku katika nyoyo zao wanamweka mtu anaitwa Chama, sijui kapiga danadana, sijui mtu kaeka marangi rangi, sijui anaitwa Pacome. Lakini ukimpeleka sehemu kama ile naye anaiga kwamba na mimi niwe kama Kishki, kwa sababu Kishki kila siku mwaka huu kavaa hivi kavaa hivi. Kwa hiyo akimuiga Kishki, mwisho wa siku mzazi unapata thawabu kupitia yule mtoto wako jinsi atakavyoishi, anaishi katika mazingira ya dini ya Kiislamu. Asante.
Shukran sana bana. Ya jamaa anasema yeye ana wake wanne, lakini sio wake peke yake, na wajukuu zake wote mapema kabisa watakuwepo pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa hapa jijini Dar es Salaam katika mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu barani Afrika. Wewe unakosaje? Nawe mchukua mwenzako, amwambie mwenzie na amwambie mwenzie, wote tukutane kwa Mkapa tarehe 24 mwezi huu wa tatu, mashindano makubwa zaidi ya Qur'an tukufu barani Afrika. Qur'an ni kitabu cha ajabu.
Herufi moja thawabu 10.
Quran Ni kitabu cha ajabu, herufi moja, thawabu 10.